Sasa maadamu mwanadamu waishi, upungufu utakuwepo.
Kweli.
Na ule upungufu ukiwepo, yamaanisha hatuwezi kuondoa kabisa completely. Unaona? Hii shida ni shida ya hormones. Okay? So nitasema kwamba PCOS ni one of the hormonal problems. Hormonal problems zingine ni kama gani? Nikupe mfano ili unifahamu. Mtu ana thyroid. Okay?
Okay.
Hyperthyroidism. Ule ugonjwa unaweza usiishe katika umri wake wote.
Okay.
Mgonjwa kama kisukari, diabetes. Huu ni upungufu fulani wa insulin. Ama insulin ile resistance kwamba hazitambulikani zile ile insulin ikiwa produce. So huu unatibika kweli? Hautibiki. Ni upungufu fulani ambao lazima kila mara tufanye nini? Tujalize. Sasa sitosema kwamba polycystic inaweza ikatibiwa ikapona. Unaona? Ni ugonjwa ambao uzuri wake si kama haya magonjwa mengine ambayo ni thakili zaidi.
Okay.
Unaweza ukawa na uwezekano kwamba ukapungua vile ulivyo mpaka ukakaa ambaye hauexist. Lakini ikiwa kile kipungufu itapatikana tena, utarudi kule kule Kama mfano nitakupa mfano.
Pale pale.
Mfano mzuri ni kwamba nimesema PCOS ni kwa sababu ya hyperinsulinemia. Insulin imezidi sana. Ama ni kwa sababu ya uzito wa mwili.
Uzito, naam.
So ile hali ya kupunguza uzito itapunguza ukali wa ugonjwa wa polycystic ovarian syndrome.
Okay.
Inaweza ikafanya ule ukali ukapungua.
Kweli.
Lakini si kwa watu umeisha. Inamaanisha ukiongeza weight, ugonjwa unarudi pale pale.
Utarudi kule kule.
Unaona? So sitasema kwamba ni ugonjwa ambao unaweza ukatibika, lakini ni ugonjwa ambao tunaweza tukausuppress na mwanamke akapata hali zake zingine.
Kwa hivyo tuna manage.
Yes. Ni management rather than treatment.